Nyumba yangu, maisha yangu, hii ni yangu, ndugu yangu. Oh, oh, oh. Imejengwa kwa ubora, ni imara, inanipara, pia ni salama.
Naam, mtazamaji, leo kipindi hiki kinakujia kutoka katika mradi maarufu sana wa Shirika la Nyumba la Taifa unaitwa Kawe 711 Residence ama 711 nyumba za makazi Kawe. Mtazamaji, hapa nilipo nipo katika moja ya kifaa ama chombo kinachotumika kwa ajili ya kubeba mizigo, forklift. Kinatumika eneo hili kwa ajili ya shughuli mbalimbali za utekelezaji wa mradi wa 711. Hujambo mtazamaji, karibu sana katika kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kwa siku hii ya leo. Hii inaashiria kwamba utekelezaji wa mradi huu unaendelea. Kumbuka, Shirika la Nyumba la Taifa katika jiji la Dar es Salaam imetekeleza miradi takribani mitatu mikubwa, na uzungumzia mradi wa Morocco Square, lakini vile vile Samia Housing Scheme, na leo ni Kawe 711 Residence. Hapa tulipo ni eneo la mradi, na hii ni kuashiria kwamba utekelezaji wa mradi unaendelea, na haya ni mapinduzi makubwa yaliyofanywa na Shirika la Nyumba la Taifa katika kuhakikisha linajenga majengo ya biashara na ofisi, ambapo majengo haya yanaleta hisia kwa watu, wakati mwingine wakisema kuwa Tanzania ya sasa ni kama ng'ambo, lakini hapana. Hii ni kutokana tu na mvuto mkubwa wa majengo haya kipekee hasa. Na hapa namaanisha miradi hii mizito mikubwa 711 uliopo pembezoni kabisa mwa bahari ya Hindi. Lakini mradi huu uko jirani kabisa na hoteli maarufu iliyoko eneo la Kawe ijulikanayo kama Piccolo Hotel. Karibu basi uweze kufahamu mengi kuhusiana na mradi huu, ambapo tutakuwa naye afisa mwandamizi kutoka Shirika la Nyumba la Taifa Bwana Daniel Kule atatueleza kuhusiana na mradi huu wa 711 Kawe Residence. Jina langu naitwa Domina Rwemanyila, kwa niaba mwenzangu tunashirikiana kuandaa kipindi hiki. Karibu tuwe sote.
Yetu ni bora, kwa makazi bora, kwa makazi bora.
Na mtazamaji, kama ambavyo nilikueleza, leo kipindi chetu kinauangazia mradi huu wa Kawe 711 Residence, na Daniel Kule ndio yuko hapa kwa ajili ya kutuhabarisha kuhusiana na haya. Lakini kumbuka mradi huu ulisimama kwa takribani miaka ipatayo 5 na sasa uko katika utekelezaji, na hii ni baada ya Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu hii ya 6, kulipa shirika ruksa ya kuweza kukopa ili kuweza kuikwamua miradi iliyokuwa imesimama. Daniel Kule, karibu sana katika kipindi chetu, na kwa faida ya mtazamaji ambaye anatuangalia muda huu, kwanza ungeanza walau kutupa hali halisi ya mradi mahali ulipo, alafu baada ya hapo tuingie ndani kuweza kudadavua yale ambayo tumekusudia kuwaambia watazamaji wetu kupitia kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba.
Asante ndugu mtangazaji, mradi huu wa 711 Residence unapatikana pembezoni mwa barabara ya Mwai Kibaki, maeneo ya karibu na hoteli ya Piccolo. Kwa hiyo mtu yoyote ili uweze kufika katika mradi huu kirahisi, ukitokea mjini kwa barabara ya Mwai Kibaki unapita pale jeshini, alafu ukishavuka ile daraja unafika roundabout ya Kawe. Ukifika roundabout ya Kawe unashika njia kama unaelekea Mbezi, kulia kwako utaona kuna mtaa, unaingia kulia. Ukifika hapo basi utakuwa umefika mradi wa Kawe 711 Residence.
Pindi mtazamaji au mwananchi anapofunguliwa geti la 711, kipi ambacho anakutana nacho kwa wakati huu kwa sasa?
Kwa sasa jambo la kwanza tutakutana nalo ni purukushani za hapa na pale, magari yanayoingiza kokoto, yanayobeba matofali, watu wakitembea huku na huku, forklift zikipita hapa na pale, na utasikia kelele nyingi sana, vyuma vikikatwa, utasikia watu huku mafundi wakijenga, wengine wakipanda na zile lift za kupandisha mafundi. Kwa hiyo kuna purukushani nyingi ambazo zinaendelea katika mradi kwa sasa hivi.
Nini sababu za kuita mradi huu 711 Kawe 711 Residence?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mradi huu unaitwa Kawe 711 Residence kwa sababu huu uwanja tulimosimama ni uwanja namba 711. Kwa hiyo mradi huu umechukua jina la kiwanja, kwa hiyo ndio maana tunaoita Kawe 711 Residence.
Hiyo 711 ndio namba ya kiwanja hiki.
Na mradi huu sasa, mtazamaji anaweza akadhani kwamba labda pamoja na kwamba umetueleza ni kiwanja kinaitwa 711, ni kuna majengo mangapi? Ni kwamba yako 7 ama majengo yako mangapi?
Hapana, majengo yaliyosimamishwa hapa kwa jumla yako 8, lakini kila jengo lina nyumba zipatazo 52. Kwa hiyo majengo yako 8 au tunaita block 8, lakini kila jengo lenyewe likisimama lina nyumba 52.
Majengo 8, nyumba 52 zilizopo katika ardhi kiwanja cha Shirika la Nyumba la Taifa kinachotambulika kama 711.
Kila jengo.
Ndio maana mradi ukaitwa Kawe 711 Residence.
Ndio.
Tueleze mpaka sasa hali halisi iko vipi?
Mpaka sasa hivi ndugu mtangazaji, kwanza tunaendelea na shughuli ya mauzo. Kwa tayari hapa tulipo sasa hivi tuna ofisi ya masoko. Kuna mteja yoyote anayefika hapa atafika ofisini kwetu, ofisi ya masoko, atamkuta afisa masoko yuko hapa. Kwanza kwa ajili ya kumpeleka kuangalia ile sample ambayo tayari tumeshaitengeneza. Kuna sample, ndugu mtazamaji, ambayo iko tayari. Utaona namna makabati yalivyofungwa, utaona vyumba muonekano wake, utaona namna tiles zilivyowekwa, utaangalia milango, utaangalia mifumo ya AC jikoni pale. Kwa hiyo mteja yoyote anayefika hapa, hicho ndio kitu cha kwanza ambacho tutamuonyesha kwanza. Kwa kama nilivyosema awali, tuna majengo 8 ambalo kila jengo lina nyumba 52. Kwa jumla katika mradi huu tutakuwa na nyumba za makazi zipatazo 422.
Nyumba 422, lakini kwa sasa kuna sample ambayo tayari kama ambavyo unaona picha zikipita katika luninga yako. Lengo hasa la kuwa na sample hii ni nini?
Lengo la kuwa na sample, unajua kuona ni kuamini. Kuona ni kuamini, jambo la kwanza. Tunaposema tu kwamba jamani tunajenga nyumba nzuri, mtu anakuja hapa anaona tu tofali zimepanda. Sasa tukasema kwamba tutengeneze sample moja ili tumuonyeshe mteja lengo letu tunataka tufikie wapi, ili hata yeye mwenyewe anaponunua aone kwamba apate picha kwamba ataishi sehemu ya namna gani. Ndio lengo la sample, ili mteja aweze kuona milango, aweze kuona AC tunazofunga, aweze kuona pale jikoni mifumo ya maji itakuwaje, akienda chumbani aone makabati yake na vifaa vingine tunavyofunga vya chooni, bafuni, ili awe na uhakika na ile bidhaa ambayo shirika la nyumba itampatia baadaye.
Kama hivyo ndivyo kusema vifaa ambavyo tunaviona vimefungwa katika nyumba hii ya mfano ndivyo ambavyo vitakwenda kufungwa katika nyumba zote zaidi ya 200 zilizoko mahali hapa.
Yes, kwa kupitia sample hii tunamuonyesha mteja ule ubora au standard ya vifaa ambavyo tutafunga. Kwa hiyo inawezekana wakati fulani anaweza asikute kwa mfano hapo utakuta labda kuna sink ina jina fulani, lakini baadaye tunaweza tukabadilisha tukaweka sink la brand nyingine, lakini tunacho maintain ni vile viwango, ile standard. Kwa standard atakayoiona hapa haitakuwa compromise, ni standard hiyo hiyo ataiona katika nyumba zote.
Mradi ni mkubwa, unajumuisha watu wengi ambao watakwenda kukaa mahali hapa.
Ndio.
Kipi cha ziada ambacho kitakuwepo ndani ya mradi huu ukizingatia kaya zaidi ya 200 zitakwenda kuishi mahali hapa?
Ya, kwa sababu ni mradi wa makazi kama ulivyosema, na ndivyo ilivyo, na sio tu mradi wa makazi, ni mradi wa makazi bora kabisa katika nchi yetu sasa hivi, kwa sababu mradi huu tumezingatia, kuna watu watakuja na familia zao hapa. Ndio maana katika mradi huu ukilinganisha miradi yote ya Shirika la Nyumba la Taifa, tumetenga eneo kubwa sana kwa ajili ya maburudisho. Kwa hiyo hapa ndani tutakuwa na uwanja wa tennis, tutakuwa na uwanja wa basketball, tutakuwa pia na swimming pool kubwa, lakini pia tutakuwa na uwanja wa basketball wa watoto. Kwa hiyo hivyo vitu vyote tumevitengeneza ili mkazi akiwa hapa aweze kuwa katika eneo ambalo mahitaji yake yote yatatimizwa na familia yake.
Mtazamaji anatuangalia hivi sasa na amekwisha ufahamu sasa mradi huu wa 711 Kawe Residence ambao uko jirani kabisa na hoteli ya Piccolo. Anatamani naye kuwa mmoja kati ya wamiliki wa nyumba eneo hili.
Asante sana na hilo ni swali zuri sana, ndio maana tuko hapa na ndio maana tumefungua ofisi ya mauzo na masoko hapa kwa ajili ya watu kama hao wanaohitaji nyumba, na niwahakikishie Watanzania ambao wanatutizama sasa hivi na wengine kwamba tayari tuna ofisi ya mauzo na masoko hapa Kwa jambo la kwanza kwa mteja anayejua, anayehitaji, lakini pia kutakuwa na mawasiliano yetu ambayo tutatoa baadaye. Mteja popote alipo anaweza akapiga simu, anaweza akatuma email, anaweza akaongea na sisi kupitia mitandao yetu ya kijamii, lakini pia anaweza akaja moja kwa moja hapa, na atakapofika hapa atapewa utaratibu. Na niweseme tu kwa kifupi, jambo la kwanza ambalo mteja atatakiwa kufanya ni kujaza fomu ya maombi. Hii fomu ya maombi ataikuta hapa kwetu, tutampa atajaza, alafu ataambatanisha nakala yake ya NIDA na TIN namba yake. Hilo ni hitaji la kwanza kabisa la mwanzo ambalo mteja atahitaji kufanya. Akishamaliza hapo na tumeshakubaliana kwamba ni nyumba ipi anayohitaji na tumekubaliana mambo yote, tutamsajili kwenye mfumo wetu wa shirika, alafu atafanya malipo ya 10%. Akishafanya malipo ya 10%, basi malipo mengine tutampa utaratibu namna gani ya kuendelea kulipa.
Kuna nyumba za aina ngapi katika mradi huu wa 711 Kawe nyumba za makazi?
Katika mradi huu ndugu mtangazaji, tuna nyumba za aina tatu, na katika hizi nyumba za aina tatu zimegawanyika katika makundi mbalimbali. Nyumba aina ya kwanza ni nyumba ya vyumba viwili. Nyumba ya vyumba viwili inapatikana katika aina zake mbili. Tuna nyumba ya vyumba viwili yenye ukubwa wa mita mraba 130, lakini pia tuna nyumba ya vyumba viwili yenye mita mraba 140. Ukienda pia kwenye vyumba vitatu, tuna nyumba yenye ukubwa wa mita mraba 151, lakini pia tuna nyingine kubwa zaidi ya mita mraba 182. Alafu baada ya hapo sasa tunaenda kwenye zile nyumba kubwa zaidi ambazo ni za penthouse. Ukubwa wa nyumba hizi zinapatikana ghorofa 17, mita mraba 244. Hii ndio nyumba kubwa kuliko nyumba zote na zinapatikana ghorofa ya 17 na ziko nyumba 16 tu. Na mpaka sasa hivi ndugu mtangazaji, hizo nyumba kubwa zaidi tayari tumeshaanza kuziuza pia.
Aha. Na hebu tuambie sasa, baada ya kutueleza aina hizo za nyumba ambazo ziko natumai zitakuwa zikitofautiana kwa square mita.
Ndio.
Je, muonekano wa nyumba hizi
Mwonekano wake wa ndani.
ndio ni unafanana ama kuna utofauti?
Mwonekano wake wa ndani nadhani kama kuna utofauti. Unajua katika mradi huu wa 711 kwa hakika shirika la nyumba linajaribu kufikiria zaidi namna watu wanavyopaswa kuishi. Kwa hiyo utakachokiona hapa ukija katika nyumba zetu, kwanza ni space. Kuna ile lugha ambayo watu wanaopenda apartment wanasema spacious. Hapo utaiona hiyo. Yaani kuna nafasi ya kutosha. Lakini kitu kingine unataka kugundua ni kwamba design ya ndani ya nyumba hizi kuna utofauti. Ukienda nyumba ya vyumba viwili ya square mita 130 na 140 utaona kuna mpangilio wa vyumba ulivyo tofauti tofauti, namna vioo vilivyowekwa, mabafu yalivyowekwa, namna jiko lilivyowekwa, utaona kuna tofauti. Kwa hiyo ndio maana wasema kwamba ni lazima tumlete mteja hapa tumuonyeshe hizi sample zote, alafu yeye achague nyumba ambayo ameridhika nayo.
Kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kuunadi mradi huu wa 711 Kawe nyumba za makazi za Shirika la Nyumba la Taifa. Mtazamaji wetu ambaye anatufuatilia kupitia kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba angetamani sana kufahamu, je, katika vipindi vilivyopita au katika nyumba ambazo tayari shirika lilikwisha uza na zingine ambazo liko linauza, tulikuwa tuna ile mpangaji mnunuzi.
Ndio.
Kwa upande wa hapa 711 hali iko vipi?
Kwa upande wa 711 kwa sasa hivi hatuna mpango wa mpangaji mnunuzi, ila shirika limetengeneza mpango wa ununuzi wa miaka 3. Kwa hiyo mteja anayeanza sasa atakuwa na miaka 3 wa kufanya malipo. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, pia shirika lina makubaliano na mashirika ya kifedha, taasisi za kifedha kwa ajili ya kumwezesha mteja. Lakini pia jambo lingine la muhimu sana ni kwamba sasa hivi shirika limeshatengeneza ule mfumo ambao tunaita discount, punguzo la bei.
Punguzo.
Kwa hiyo punguzo la kwanza litakaa kwa mwaka mmoja, punguzo la 6%, alafu tuna punguzo lingine la 6%. Kwa nini nalisema hili? Kwa hiyo ukitizama haya mapunguzo ni kama 12%. Haya mapunguzo kuna mtu anaweza kusema mbona ni ya muda mfupi, ya mwaka mmoja tu? Hapana. Katika huo mwaka mmoja shirika limekusudia limpunguzie mteja gharama za kwenda kukopa benki. Kwa hiyo anaweza kafaidi ili punguzo la mwaka mmoja, badala ya kwenda kukopa labda milioni 400 akajikuta anakopa milioni 200, Kwa sababu lile punguzo tayari limeshapunguza kwa nyumba zingine ni milioni 40, zingine ni milioni 50, zingine ni milioni 80. Kwa hiyo shirika limeshachukua hizo hatua kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawezesha wateja wetu kuweza kumiliki hizi nyumba.
Na tumai watazamaji wanaotuangalia wanatamani sana kufahamu gharama za nyumba hizi, lakini kabla hatujafika huko, tulishuhudia kupitia mradi wa Morocco Square kwamba mnunuzi akifikia asilimia kadhaa anaruhusiwa tayari kuingia ndani ya nyumba, alafu baadaye anaendelea kidogo kidogo kumalizia kile kilichosalia. Kwa upande wa hapa 711 Kawe, nyumba za makazi, hali ikoje Dani?
Kwa sasa hivi ndugu mtangazaji, hilo bado tunaliweka chini kwanza mpaka mradi utakapokamilika. Mradi utakapokamilika ndipo shirika sasa litakuja na mpango kwa ajili ya mradi huu. Na hata Morocco Square huo mpango ulikuja baada ya mradi kukamilika, kwa sababu mtu anapohitaji nyumba sasa ndipo taratibu zingine shirika linaweza likaja nazo. Kwa na sisi pia kwa 711 huenda shirika litakuja na mpango mradi utakapofanya nini, utakapokamilika. Liko sasa hivi bado tunaendelea na utaratibu wa malipo wa miaka 3 na wateja wafurahie hizo punguzo, discount hizo za 12% kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata nyumba zao mapema.
Tukiutazama mradi huu ambao ni mkubwa na uko pembezoni kabisa mwa bahari ya Hindi, ni eneo zuri sana la Kawe hapa. Kwa upande wa wanunuzi ambao wanatamani sasa kununua nyumba ambazo ziko hapa, lakini awali alikwisha nunua pale Morocco Square, utofauti ni upi?
Kwa mteja ambaye ameweza kununua nyumba Morocco Square, atakapokuja hapa kuna vitu ataviona tofauti kidogo. Kwanza Morocco Square palivyo kwa asilimia kubwa, eneo kubwa limechukuliwa na eneo la biashara. Kwa hiyo unatambua zile purukushani za biashara hapa na pale, kuna maduka, kuna hoteli, kuna supermarket, kuna ofisi, kwa movement ni nyingi, karibu masaa 24. Lakini akija Kawe atagundua kwamba kuna ule utulivu, kwa sababu hapa tumejaribu kidogo kupunguza eneo la biashara liwe kidogo, lakini eneo la makazi liwe kubwa, alafu tumeongeza zaidi eneo la maburudisho, eneo la burudani. Kwa hiyo ukija hapa Kawe, tofauti yake na Morocco kubwa ni kwamba utakuta hapa Kawe kuna utulivu mkubwa zaidi kuliko ilivyo Morocco. Morocco ni eneo la biashara zaidi kuliko ilivyo Kawe.
Lakini Dani, kwa sasa wananchi wengi wanatamani sana kupata makazi bora, wanatamani sana kumiliki nyumba na wanalitegemea sana Shirika la Nyumba la Taifa katika kutimiza ndoto hiyo. Kwa nini hapa 711 vimekuwa vitu vingi sana vya maburudisho tofauti na makazi?
Kwanza eneo lenyewe lilivyo ni karibu na bahari. Unajua, kwa wale wakazi wa Dar es Salaam na hata kama haupo Dar es Salaam utakuwa unaona kwamba watu wanapenda sana kwenda maeneo ya beach, kwenda kupumzika wakati fulani, kwenda kuogelea na vitu kama hivyo. Sasa tumeuleta huu mradi pembezoni kabisa mwa bahari, ndio maana tukajaribu kuchukua huo mtizamo kwamba hapa sasa, kwa sababu eneo lenyewe liko karibu na maeneo ya maburudisho, basi tusipunje eneo la maburudisho. Kuna wakati mwingine inaweza kama amebana na shughuli zake, hawezi kwenda beach, lakini anaweza kapata ile experience akaipata hapa. Ndio maana tukaongeza zaidi eneo la burudisho kuliko.
Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea tuendelea na kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba.
Asante. Mimi Rebecca Nsemwa, mkuu wa wilaya Morogoro, naangalia kipindi cha Maisha ni Nyumba, kwani waandaaji wa kipindi hiki ni watu ambao ni muhimu sana kwa taifa letu, wanatupa huduma bora, kwani wanatupa makazi yaliyo bora kwa bei nafuu zaidi. Asante.
Na mtazamaji, hujachelewa, karibu sana katika kipindi chetu. Lakini kwa sasa baada ya kupata mapumziko mafupi, na tumai wewe uliyekuwa pamoja nasi tangu mwanzo, lakini wewe unayeingia hivi sasa, endelea kuangalia kipindi hiki ambacho leo hii kinauangazia mradi mkubwa sana unaotekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa katika eneo maarufu sana la Kawe. Mradi unaitwa 711 ni Kawe Residence. Hapa tuko na afisa masoko mauzo wa Shirika la Nyumba la Taifa Bwana Daniel Kule, anatuelezea kuhusiana na mradi huu na mpaka sasa nini ambacho kinafanyika. Ikiwa wewe unatamani kumiliki nyumba nyingi zilizoko katika eneo hili, unatakiwa kufanya yapi? Daniel, tunapoendelea na kipindi chetu, mpaka sasa Shirika la Nyumba la Taifa Mko katika mauzo, mko katika biashara, mko katika kuhakikisha wananchi wanajipatia makazi, tena yale yaliyo bora zaidi katika eneo hili la hapa Kawe. Hali iko vipi?
Kwa upande wa mauzo mpaka sasa hivi tangu tuanze, unajua kama ulivyosema mwanzoni, huu mradi ulikuwa umesimama kwa muda fulani. Kwa baadaye mkandarasi amerudi kwenye mradi, na baada ya mkandarasi kurudi, nadhani sasa ameshatimiza, inakaribia miezi 4 au 5 hivi tangu arudi katika eneo la kazi, na kwa hivyo hata ule uzinduzi rasmi bado hatujaufanya. Lakini pamoja na hayo tumekuwa tukipenya hapa na pale kwa ajili ya kupeleka hizi nyumba kwa wateja wetu ambao wanahitaji, na tunamshukuru Mungu kwamba mpaka sasa hivi tumeuza nyumba karibia 60, na tunaamini ya kwamba kwa vipindi kama hivi na tutakapofanya uzinduzi rasmi ndipo sasa ile kasi ya mauzo itaendelea zaidi. Lakini kama nilivyosema pia awali ya kwamba ule mpango wetu wa ununuzi, ule muda tuliowapa wateja, huu ndio wakati sasa wa kuwahi mapema ili uweze kufaidi ile miaka 3 vizuri. Kwa hiyo mteja anayetusikiliza, kama una ndugu ambaye anahitaji kupata taarifa, tafadhali mpe taarifa ili aweze kupata muda mrefu zaidi wa kulipa na pia kufaidi ile punguzo la bei la 12% ambalo nimelisema hapo awali.
Hebu mfafanulie mtazamaji, unaposema punguzo lile la 12% kama atachangamkia 6 mwanzo na kuendelea, ni baada ya alipofanya malipo ya awali ama?
Ndio. Atakapokuja katika kipindi hiki cha punguzo atakuta tayari tumeshapunguza. Kwa hiyo tutamuonyesha bei ya kawaida, alafu tunaonyesha bei ya punguzo. Kwa hiyo ataanza na ile punguzo, kwa atalipa 10% ya lile punguzo.
Tunapowaalika wananchi waweze kujipatia nyumba katika mradi huu, mradi huu ukiuangalia umewalenga kina nani hasa?
Shirika la Nyumba la Taifa tuna miradi ya aina mbalimbali. Tuna miradi ya ambayo tunaweza tukasema ni ya chini, tuna miradi ya kati, alafu tuna miradi ya juu, tunaita high end. Kwa hiyo shirika la nyumba linajaribu kuangaza katika mawanda mapana ya vipato vya Watanzania. Kuna Watanzania wana vipato mbalimbali, lakini kwa sababu shirika la nyumba moto wetu ni kwamba maisha ni nyumba. Kwa tunajaribu kuhakikisha kwamba kila mmoja katika nafasi yake ya kiuchumi anaweza kupata nyumba. Kwa mradi kama huu ni mradi ule wa daraja la juu. Kwa hiyo hata wale tunaowalenga ni wale watu ambao kipato chao cha kila mwezi ni cha juu kulinganisha na madaraja mengine ya kati na ya chini.
Na nadhani katika hili mtazamaji atakuwa amepata walau ufafanuzi kuhusiana na haya ambayo wewe unayainisha. Lakini hapo awali ulizungumzia, na hii ipo ndani ya NHC, kwamba imeingia makubaliano na benki zipatazo 22 ili kuweza kuwapatia wanunuzi nafuu ya kuweza kupata mkopo ili waweze kununua nyumba.
Ndio. Ndio.
NHC mnamsaidia vipi sasa mwananchi ambaye anatamani kununua nyumba lakini anatamani kupata mkopo kutoka benki fulani kati ya zile 22 ambazo tumeingia nazo makubaliano?
Asante sana ndugu mtangazaji. Jambo la kwanza ambalo shirika tumefanya kwanza ni kuingia makubaliano na mabenki kwa niaba ya mteja. Hili tumelifanya kwa niaba ya mteja. Kwa hiyo jambo la kwanza tulilofanya ni kuyaleta yale mabenki karibu na mteja. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho mteja atakachokutana nacho akija ofisini kwetu idara ya mauzo, atakuta tayari tunayo mabenki na tuna mawasiliano nao ya karibu. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, tumefanya makubaliano na mabenki katika namna ambayo nyumba hii hii utakayonunua ndiyo dhamana. Kwa hiyo hautahitaji dhamana nyingine yoyote unaponunua nyumba kwetu. Nyumba hii inayojengwa sasa ndio itakuwa dhamana yako, na mabenki tumekuwa nayo hivyo, na ndivyo inavyotekelezwa kisheria kabisa.
Ndio dhamana yake.
Kwa hiyo shirika limefanya sehemu yake mpaka pale tunapokutana na mteja. Kitakachofuata sasa ni mteja tutakapokutanisha na mtu wa benki, then mteja ataeleza mapato yake yalivyo, kile anachokitaka, alafu benki italinganisha mapato yake na bei ya nyumba anayohitaji, alafu atapiga hesabu kwamba kwa kipato hiki tutakupa mkopo wa miaka 5, miaka 10, miaka 15 au miaka 20. Kwa hiyo hayo yote tumeshaweka sawa na mabenki. Kwa hiyo mtu yote anahitaji nyumba kupitia mkopo wa benki asiogope, huu ndio wakati wake.
Aha. Na sambamba na hilo umezungumzia kwamba mradi huu kuna aina fulani ya watu ambao mmewalenga.
Ndio kusema kwamba kwa sasa Shirika la Nyumba la Taifa lina product zipi zingine katika nyumba ambazo mwananchi mwingine anaweza akachangamkia fursa hiyo
Asante sana ndugu mtangazaji, ni kama nilivyosema awali, maisha ni nyumba. Hilo tunakubaliana na kila mmoja wetu na halina kupinga, na ndio maana tunajenga mradi huu, lakini kuna miradi mingine pia ambayo inaendelea na kuna mingine ambayo inapangwa inakuja katika huu mwaka wa fedha.
na halina kupinga.
Unaweza usipate hapa, lakini utapata nyumba Mwongozo Kigamboni. Unaweza usipate hapa, lakini utapata nyumba Samia Housing Scheme. Unaweza usipate hapa, lakini uko mkoani, ukienda Dodoma pale utapata nyumba. Lakini pia tuna miradi mingine midogo midogo ambayo inakuwa na nyumba 10, nyumba 20, nyumba 40 katika karibu mikoa yote ya Tanzania. Ukienda Dodoma kule Kongwa kuna mradi. Ukienda Katavi kuna mradi. Ukienda Kahama Shinyanga kuna mradi. Ukija Dar es Salaam Kigamboni kuna mradi. Ukienda kule Muleba kuna mradi. Yaani ukienda Musoma kuna mradi.
Ukienda Singida kuna mradi.
Ukienda Singida kuna mradi. Ukienda Mwanza kuna mradi. Na hii miradi ninayosema sasa ni ile miradi ambayo bei zake ni kwenye milioni 35, 40. Na uzuri wake ni kwamba hii miradi unaweza ukafanya malipo mpaka miaka 15. Kwa mteja atakachofanya atatulipa tu ile 10%. Kwa mfano mradi wa milioni 35, 10% yake ni milioni 3,500,000. Akishalipa hiyo tunampa nyumba. Alafu kila mwezi atakuwa anapunguza anapunguza kwa idadi ya miaka mpaka 15 ambayo atakuwa amechagua.
Daniel, utakubaliana nami kwamba tunapoutazama mradi huu wa 711 nyumba za makazi hapa Kawe ni kidogo unakwenda kufanana na ule wa Morocco Square. Tofauti ni mdogo ambao umeiainisha kwamba pale pako bize kidogo tofauti na hapa. Lakini sasa hapa zinakwenda kukaa kaya nyingi sana. Ndio kusema itakuwa nyumba za makazi tu, hakuna kitu kingine. Labda mtu anaweza akatoka hata nje akapata pipi mtoto, au akatoka hata nje akaweka hela yake kwa wakala. Ni nyumba tu nyumba ama.
Hapana. Mradi huu ulivyo, kuna nyumba za makazi, kuna sehemu za burudani ambazo nimeshazigusia, lakini pia kuna sehemu za maduka na supermarket. Kwa hiyo mradi uko kamili kabisa kuhudumia wateja, kuhudumia mahitaji ya wateja wote. Hautatoka hapa kwenda kutafuta huduma nje. Hapa kutakuwa na sehemu za chakula, kutakuwa na sehemu za kununua mahitaji ya nyumbani kwenye supermarket, kutakuwa na sehemu za kununua vitu kama nguo, vifaa vya watoto, viatu na kila aina ya mahitaji ambayo mteja atahitaji hapa. Kwa hiyo nayo ni fursa nyingine ambayo tunawatangazia Watanzania, ambayo shirika la nyumba italeta. Unaweza ukawa umenunua nyumba hapa na bado ukawa na sehemu yako ya biashara. Kwa hizo ni fursa zingine ambazo zinakuja na mradi huu.
Lakini hapo unapoeleza haya, ndio kusema hayo maeneo ambayo tunayaita sasa ni maeneo ya biashara, na yenyewe mnayauza ama?
Utaratibu wa shirika ni kwamba maeneo ya biashara huwa tunayapangisha, lakini makazi tunauza. Kuna miradi michache huko nyuma ambapo ilitokea tukauza sehemu za biashara, lakini mpaka sasa hivi maelekezo ya uongozi wa shirika ni kwamba tutayapangisha.
Mpaka hivi sasa napozungumza nawe mahali hapa, mradi umefikia asilimia ngapi mpaka kukamilika?
Ndio. Kwa sasa hivi mradi huu uko kati ya 35% mpaka 40 mpaka kukamilika.
Na matarajio ni kwamba unatarajiwa kukamilika lini?
Matarajio yetu ni kwamba mradi huu tutaukamilisha ifikapo mwezi wa 4 mwaka 2026.
Si mbali.
Tutakuwa tumekamilisha na tumeanza kukabidhi wateja wetu. Huenda ikawa mapema zaidi ya hapo. Nadhani unaona namna ambavyo mkandarasi anaenda kwa kasi, anafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba anatimiza mahitaji ya wateja wetu na matarajio yao.
Wametufuatilia watazamaji wetu, wanatamani sasa kujua kwa undani zaidi ikiwa nahitaji kupata nyumba hapa 711 Kawe Residence, nafanya nini ama mawasiliano napataje?
Yeah.
Ikiwa kumtajia mtajie, ikiwa ni kumwelekeza mwelekeze sasa kupitia kipindi hiki.
Asante sana ndugu mtangazaji, hilo ni jambo la muhimu sana. Na mimi nilikuwa nasubiri sana ili wateja wetu waweze kujua namna ya kupata nyumba hapa. Wateja wetu wanakaa sehemu mbalimbali, wanapatikana sehemu mbalimbali duniani. Ninaamini hata hiki kipindi huenda kuna mtu yuko Marekani, Mtanzania, yuko Australia, yuko Uingereza, yuko wapi anafuatilia. Pengine pia unaweza ukaona matangazo yetu kwenye social media.
Social media zetu ya.
Kwa hiyo Popote ulipo tunakufikia. Na tutakufikiaje? Ukiingia kwenye tovuti yetu kuna sehemu unaweza uka download ile fomu yetu ya maombi. Lakini pia utapata namba zetu za simu iko pale, utapata email yetu iko pale. Ukiingia kwenye social media zetu unaweza kuwasiliana na sisi moja kwa moja bila kuhangaika sana, na tutakujibu. Lakini pia kuna njia zingine za kutufikia kupitia mitandao ya kijamii nimeshasema, tovuti yetu, email, namba za simu ambazo zinapita pale na kwenye kipindi chako hiki zitakuwa zinapita pale chini. Hizo ni njia zote ambazo ukipiga ukiwasiliana nasi utatupata moja kwa moja.
Sasa hili ndio la muhimu sana ambalo nadhani hata mtazamaji anatamani kufahamu. Tumezungumza mengi pamoja nawe, umetueleza namna mradi utakavyokuwa pindi utakapokamilika, lakini bado wateja wanakaribishwa wakati huu ili waweze kununua nyumba za hapa Kawe. Hivi kwa mfano mteja anakuja hivi sasa na anatamani kama ilivyo Samia, anatamani labda amependa jengo F, anataka kwenda kuangalia aingie ndani. Hii inaruhusiwa ama inafanyika?
Inaruhusiwa na inafanyika. Na ndio maana tuko hapa, ndio maana tumefungua ofisi hapa. Mteja anapokuja hapa akishaangalia ile sample, tutampa view ya majengo yote, block zote. Kuna wateja wengine anachagua block A, kuna mwingine anachagua D, kuna mwingine anachagua E, kuna mwingine anachagua block G, kuna mwingine anachagua H. Na ni floor gani anayohitaji. Kwa hiyo fursa ipo. Mteja anafika pale ili apate picha halisi. Hivi nikiwa hapa ghorofa ya 8, nataka nitizame wapi? Nitizame bahari upande wa Zanzibar, nitizame bahari upande wa Kigamboni, au nataka nitizame huku upande wa Ubungo. Kwa hiyo hili jengo lina views za pande zote. Kwa mteja tunampeleka, anaangalia, anasimama kabisa katika balcony yake, mbele na nyuma, anaenda jikoni kwake anapaona, alafu anafanya maamuzi ni nyumba ipi anayohitaji.
Umetutajia block F, block E, block D, block G, block B, block A. Je, muonekano utakuwa mmoja pindi atakapokamilika?
Mionekano inatofautiana, views zinatofautiana kwa sababu muundo wa majengo haya, hizi blocks zimekaa kama ka semi circle fulani. Kwa hiyo kuna ambao wanatizama bahari moja kwa moja, alafu kuna wale wanaotizama bahari kwa pembeni, kulia na kushoto. Kwa hiyo hizo views zote zipo kwa ajili ya wateja wetu, ni inategemea na mtu anataka nyumba upande gani.
Daniel, gharama zikoje?
Katika mradi huu gharama zetu zinatofautiana, lakini gharama ya chini kabisa inaanzia shilingi za Kitanzania milioni 400 kwenda juu. Kwa hiyo inategemeana mtu ataangukia wapi. Kwa hiyo huu ni mradi ambao kama mwanzo nilivyosema ni mradi ambao umelenga daraja fulani la Watanzania, tofauti na ile miradi yetu mingine ya gharama ya chini. Mradi huu bei zake za nyumba zitaanzia hapo milioni 400 kwenda juu, na tumetoa muda wa kutosha ambao tunaamini kabisa mteja anaweza akamudu kulipa. Tumekubaliana na mabenki, lakini pia mabenki yanatoa muda mpaka miaka 20. Kwa hiyo vipindi hivyo vimepigiwa hesabu, vinaweza kutosha kabisa mteja kuweza kumudu kulipia nyumba yake.
Na wale wenzetu wa nje diaspora wanakaribishwa?
Diaspora wanakaribishwa sana na tayari ni wateja wetu hapa. Kwa hiyo sio kwamba tu wanakaribishwa, tayari ni wateja wetu. Na wengine wanakuja likizo, tunajua kuna miezi wanakuja likizo, huo wanafika National Housing, watu ushawasiliana nao kwa simu, wanakuja wanaona mradi, wengine tayari wanalipa, wanaendelea kulipa, lakini wako nje. Kwa hiyo kama ni wateja wetu wakubwa sana ambao na tunaendelea kuwakaribisha wengine ambao bado hatujaingia nao katika biashara ya kununua nyumba.
Mtazamaji, tumepata kuyazungumza haya lakini ni kupitia ruksa iliyotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuliruhusu Shirika la Nyumba la Taifa kuweza kukopa sasa ili kuikwamua miradi iliyokuwa imesimama ukiwamo huu hapa wa Kawe 711 Residence ama 711 Kawe nyumba za makazi. Ndipo hapa tulipozungumza leo kuhusiana na ununuzi ama upatikanaji wa mradi huu. Yawezekana ulikuwa ukisikia matangazo kupitia social media zetu, hata wakati mwingine sehemu nyingine yoyote, lakini leo tumefika hapa ili tukupe uhalisia kabisa wa kile ambacho tunakizungumza. Tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi kutoka hapa Kawe 711 Residence. Hatuna la ziada. Kipindi cha Maisha ni Nyumba kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa kinakushukuru wewe mtazamaji kwa pamoja nasi, kinakualika ujiunge nasi tena juma lijalo. Mimi ninayekuaga naitwa Domina Rwemanyila. Kwa niaba ya wenzangu wote, asante na kwa heri.
Yetu ni bora kwa makazi.